Mjomba.
Eh, za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako. Mjomba, lazima kuendesha leseni mpaka uwe na gari eh? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Eh, yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndo aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale ukaa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh,
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
ndio. Ka Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh, yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata yake.
Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Minjana nyuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Eh, jamani. Umekuja mjini?
Eh, lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh,
Ukiwa unataka kuingia ndani,
nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka
Ukiwa unataka eh.
Eh, hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe, kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele hapo kwa mbele, sikuna shimbo limeshimbwa?
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Bwakila,
Mjomba anko.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo.
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Tani.
Mkude.
Kirudi rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale.
Aha.
Uninyweshe maziwa.
Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti. Mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini?
Ah, sio mimi anko.
Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani humu ndani?
Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi sio mimi.
Sasa hebu nisikilize, kuanzia leo mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea, wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie.
Ah, eti
Mpaka kwanza uko wapi kwanza?
Niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema.
Mkude. Mkude.
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh,
Wewe chumba chako kiko huko kwa nje.
eh.
Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba, lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu,
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we, nakuelewa.
Umeshanielewa?
Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi,
Nakusikia nawe bwana.
na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya, fungua mlango, kaa kwenye korido.
Aha. Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Bwakila, dunia ina pembe kuu ngapi?
Baba, Dunia haina pembe, dunia ina pande, ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe. Baba,
Mama, we kuamkia uwezi.
Nimepicha bana. Shikamoo.
Pumbavu. Shikamoo. Marahaba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko, Dudu Baya, Rais wa Ulaya.
Nani? Yo, Naumwa nini?
Naumwa. Mawazo.
Mawazo gani?
Shule inafunguliwa kesho kutwa.
Shule imefanya nini sasa?
Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Ayu 2500. We. 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English. Anko.
Unaendeleaje mjomba?
Naendelea vizuri, sijambo kidogo lakini bado naendelea vizuri.
Vipi, ulikunywa dawa?
Dawa?
Ah.
Mbona uliponielekeza mimi sijaona?
Ah, mjomba, nimekwambia dawa iko pale kwenye dressing table.
Nimetafuta kwenye dressing table sijaona, mpaka nimeingia kwenye dressing table mimi sijaona.
Mjomba, pale pale kwenye dressing table kuna dawa imeandikwa mkojo wa punda.
Ah, mimi nishachoka bwana, nimetafuta sijaona mpaka naona kizunguzungu.
Kwani upo kwa wapi mjomba, nikuelekeze vizuri?
Niko uani huku kwenye zizi la ng'ombe, lakini nishakunywa mimi.
Kumbe umeiona tayari eh? Kwa hiyo ushakunywa?
Sijaona lakini nishakunywa.
Nini? Hujaona alafu ushakunywa?
Ndio. Kwani punda na ng'ombe si sawa?
Kwa hiyo
nimekunywa mkojo wa ng'ombe mimi.
Unasemaje wewe?
Nimekunywa mkojo wa ng'ombe. Anko.
Ah, niambie.
Una namba ya mheshimiwa?
Wewe ya nini?
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
Wewe wa kwanza.
We, mimi?
Sasa
tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula?
Eh.
Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula?
Jana. Upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
We juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We Bwakila.
Amjomba.
Uko wapi?
Oh, mwachia nyumbani.
Hebu rudi shule bwana.
Shule si nimekwambia ada walimu wametufukuza.
Mimi nimeshaongea na mwalimu wako amenielewa, nenda kaendelee na masomo.
Mwalimu yupi huyo mwenye kijogo?
Nimeongea na mwalimu mkuu.
Yupi?
Mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu si wapo wawili, kuna msaidizi na mkuu.
Mimi nimeongea na mkuu kabisa, mwalimu Ngulo.
Sasa mimi ndo alionifukuza, mimi alionifukuza si mwalimu msaidizi.
Jamani, msaidizi naye nimeongea naye wote.
Mwalimu Kimwasa.
Eh, wote wameniambia mwambie arudi aendelee na masomo.
Kwani shule ile ya serikali ya private?
Ile si serikali.
Serikali gani haina msimamo, mtu mshamfukuza mnataka mumrudishe. Ah. Mwalimu Ngulo ndo maongea naye?
Eh.
Hiyo ndo maana hana kichogo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Bwakila.
Eh, anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Eh, makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka.
Kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Halo.
Mkude.
Eh.
Nitakupigia, nipo toilet.
O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gaki kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo, na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ha? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala. Halo.
Eh, vipi Bwakila?
Shwari anko.
Eh, niambie.
Fulu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwidawe.
Ah. Hivi Bwakila una umri gani?
Nene?
Eh.
Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Eh. Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Mkude.
Imwana ya zile kudibago katsa mwenyego. Mkude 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 wewe. Mkude Mkude sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana sio nafungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi. Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Eh, mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Mkude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini? Bwakila.
Eh, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Eh, kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9?
Eh.
Hebu nichekie linasemaje, nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya, umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari. Unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua labda huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua labda unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Bwakila.
Bwakila imwana kigoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Shangazi akupe mandazi 6. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi. Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi mawili. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe, mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia? Omba.
25. Gawanya kwa 5.
25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Umetumia njia gani?
Leo. Nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar,
kuna chakula kilibaki.
Tumsalini Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga.
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe alikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani aliyokula kama sio malaika wamekuja kutoka, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Stani.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar,
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula zambi?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Eti
Leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia zambi?
Kwa hiyo umekula?
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula zambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Tani.
Niambie.
Fulu. We.
Ah.
Una namba ya Diamond hapo?
Wewe namba za Diamond za nini?
Kuna video yake moja kashuti yule ameshuti na Simba.
Aha.
Sasa nataka niongee naye, nitalipata wapi na mimi toi kama lile nishuti nitoe video kaya kwake?
Acha ujinga wewe, lile sio toi, yule simba wa ukweli ukweli.
Simba wa kweli kweli?
Eh.
We, Simba huyu anayeweza kula mtu.
Simba huyo huyo unayemjua wewe.
Sasa yeye kaweza kushuti naye vipi?
Sasa wamempa nyama tu kala kashiba, wameshuti naye.
Eti?
Eh.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hata mimi unamaanisha anaweza kushuti naye?
Mbona shuti naye tu Mkude.
Mfano nyama kama kilo ngapi?
Unakadiria tu kama kilo 5 hivi.
Ya umempa kilo 5. Siku hiyo yeye anataka kula nyama kilo 10. Afu ndio upo ndani na kikamera chenu mle. Nini kinachofuata hapo?
Ushaanza basi fikra zako mbovu.
Fikira mbovu? Acha mimi nitashuti na paka huku. Kuna mipaka nyumbani huku nitashuti na.
Bwakila we.
Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini? Nini?
Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka kunifumwe mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapa afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, mchanganyikiwe basi mjue moja.
Niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniacha.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Halo baby, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa. Uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Nimekuja na 500,000.
Ah, sasa. Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
Oya mama tu. Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi silijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia
Bwakila, Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Anko. Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.